Karibu sana, hii ni The Gossip Table na tuko hapa ndani ya nyumba, ndani ya 69 Media Pro. Mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi hapa ni Deo Mpemba, ukipenda niite Sauti ya Dhahabu.
Pale ambapo unakuwa na vibe afu mtu analikata vibe lako mbaya sana.
Kabisa, yani unakuta mtu una vibe lakini ndio hivyo unashangaa mtu kakukata.
Ni kama tu Diamond alipokatwa vibe na Mwijaku.
Kamkata vibe yani. Wakati mwenzia yeye ana vibe.
Ila sasa Mwijaku kwa kuna haja ya kuzungumza kile alichokizungumza kuhusiana na Diamond, sababu tunafahamu msanii kutoka nchini Marekani Trey Songz, mimi namkubali sana. Oh, nana na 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 na. Sasa amekuja kwa ajili ya show na mtu ambaye alionekana kwenda kumpokea Diamond, nani Trey Songz ni Diamond, na si kumpokea tu, pia kumpeleka hoteli, kumbeba kwenye gari lake ile Rolls Royce inaitwa eh?
Trey Songz.
Hivyo hivyo hivyo, bila shaka utakuwa umeshaelewa.
Yeah. Nishaelewa.
Sasa baada ya tukio hilo kufanyika, Mwijaku akaja akamkosoa Diamond, akasema Diamond yeye ni msanii ambaye ana thamani kubwa kutakiwa kufanya vile. Tunaelewa vizuri. Na aliendelea kuzungumza kwamba na kusema kwamba kwa nini Diamond hajafanya hivyo kwa wasanii wengine wakubwa kama kina Davido.
Sasa yeye mzee anaangalia connection Diamond. Kwa maana hiyo yeye akaona kwamba huyu msanii anakuja nchini kwetu.
Bwana Deo.
Kama washawahi kufanya
Au ndio kwenye process ninavyosikia.
inaweza ikawa
Mimi nakumbuka Diamond alifanya na ngoma na Neo.
na Nio alishawahi kufanya naye.
Neo na ile African Beauty na Omarion.
Ehe.
Kafanya na Ciara, alifanya na Alicia Keys.
Na Ciara. Ehe.
Watu wakakaa kusubiri track yake na Chris Brown.
Mpaka leo kimya.
This time tunategemea kuona track yake na Trey Songz.
Watch ndio itakuja sasa.
Labda alichokifanya Diamond kwa upande mwingine kama ulivyozungumza, labda kuna ile mikakati ya kibiashara.
Ehe.
Labda akafanya vile kwa ajili ya biashara yake zaidi.
Ehe.
Unaweza ukamwona Diamond kama vile amekosea kwenda kumpokea Trey Songz. Hii ni kawaida sana mbona wasanii kupokeana.
Kwanza yeye kaona kwamba bora nimpokee. Yuko nchini kwetu anakuja.
Yes.
Nimpokee. Then mimi nikienda nchini kwao Marekani, yeye ataenda kunipokea.
Mimi najiuliza hivi Deo, kwani Trey Songz alikuwa anatakiwa apokelewe na nani?
Niseme na wale waandaaji.
Waandaaji. Labda Diamond kaona kwamba hii ni heshima ya kipekee kwenda kumpokea. Kwenda kumpokea.
Ndio maana yake, ndio maana mimi nimesema kaona yeye ni heshima na thamani. Kaona bora aende akampokee, na kweli kampokea, na yeye ndio akawa dereva wake sasa.
Sasa yeye Mwijaku ameona kama vile kitendo hiki cha kumpokea Trey Songz uwanja wa ndege na kumsaidia safari zake mpaka hotelini hakikuwa na ulazima kwa msanii Diamond Platnumz kukifanya.
Lakini kwa upande mwingine hata hao wasanii wengine kama nimesikia Mbosso naye atatumbuiza na Jinako.
Yes.
Kwa maana nao wao mimi kwangu mimi ningeona ingekuwa vizuri wangeenda kumpokea nao.
Kwani hawakwenda?
Hawakwenda pale, ameonekana Diamond peke yake.
Basi labda ilikuwa ni ubunifu.
Kwa maana wale wasanii wengine wangeenda wangekuwa wameshaanza kupata connection. Ujue pale yeye amekuja na timu yake. Kwa maana inakuwa ni rahisi. Kwa maana hiyo ndio maana Diamond akaona hapa kuna fursa, ngoja mimi niende nikaifanye. Na kweli wacha tuone kitu kitashuka hapa, kitatoka. Wasanii wa hapa hapa Bongo watabaki kushangaa.
Lakini hii imekuwa ni kawaida sana kwa Mwijaku kumdiss Diamond. Umeona? Si mara ya kwanza Mwijaku kuwa na mdiss Diamond, na si kwenye, yani kwenye kwanza kwenye kazi mpaka kwenye mahusiano, Mwijaku amekuwa akimdisi sana Diamond.
Si mara ya kwanza.
Sasa mimi waga najiuliza Mwijaku waga anatengeneza kitu gani? Yaani kwamba waga anatamani kusafiria upepo wa Diamond au waga anatengeneza kitu gani? Ama inakuwa ni lazima yeye kufanya hivyo, ama ndio ile kwamba kuna bwana hebu ipeleke hii mjini tuone hii issue inaendaje.
Mimi kwa upande wangu nikimwangalia Mwijaku naona kama anapendelea mambo ya upepo.
Anatembelea upepo.
Upepo. Kwa maana kabla ya huu ulikuwa wa Jux. Katembea nao.
Alipita.
Kapita nao. Kwa maana sasa hivi imekuja ya Trey Songz, huyu msanii wa Marekani, naye kaona bora nipite hapa hapa Nimkandamize Diamond ili jambo liende mjini.
Nitembelee upepo. Na sio hivyo tu, hata kuvunjika mahusiano ya Diamond na Zuchu hatukuwa na ushahidi kama ilivunjika ule mgogoro ambao waliupitia. Mwijaku nako pia alitembelea upepo.
Alitembelea.
Baada ya kugombana vile akatembelea upepo, baada ya baby shower akatembelea upepo, baada ya Zuchu pia kujifungua mtoto wa Diamond, Mwijaku alitembelea upepo pia.
Yeye ni mtu wa kutembelea upepo. Kila kitu kinachotokea anatembelea upepo.
Sio kwamba kuna wakati mwingine yuko sahihi.
Kuna upande yuko sahihi, kuna upande hayuko sahihi. Lakini yeye asilimia kubwa mimi naona hayuko sahihi.
Mwijaku hayuko sahihi?
Kuna upande mwingine hayuko sahihi.
Bwana Deo wewe. Kwa nini?
Kweli, Kwa jinsi alivyo yani. Kuna upepo mwingine anaongea vitu Quality.
Tunajua mchambuzi yule.
Ndio ni mchambuzi lakini ni chawa ujue. Humo humo ndani ni chawa.
Kwa MWIJAKU uchawa ndio unaomtesa. Okay.
Kwa maana yeye ndio maana anakimbilia zile trend. Akishona trend ya mtu anakimbilia naye. Wewe uone hata ile ya kupewa yeye gari na ile kampuni Akazimia.
akazimia.
Ile nayo ilikuwa trend baada ya kuona kwa Dr. Kumbuka na Juma pale Lokole, akaona yeye amegewa. Ngoja nizimie.
Kwamba akaweka ubunifu kidogo.
Yeye akaweka ubunifu. Kwa maana hiyo akaona bora azimie, wale walibaki kulia tu.
Ndio.
Yeye akaamua kuzimia kabisa. Na kweli jambo lake lilienda mjini, lakini kwa hili anaendelea na upepo wake.
Na hiyo Doto Magari kupima virusi vya ukimwi.
Alizunguka zunguka Doto, mwisho wa siku kaliweka jambo hadharani.
Naye MWIJAKU kaizungumzia hii, unajua kaizungumzia MWIJAKU.
Ya kweli kaizungumzia kuhusu Doto. Lakini kwa upande mwingine unajua kila mtu anajua yeye vitu vyake anavyovipendelea kuviweka wazi. Lakini kwa Doto tumeona yeye amependa kuweka wazi. Lakini kwa upande mwingine mimi siwezi kuweka wazi.
Kwa nini?
Mi mambo yangu ya magonjwa hayo ni siri yangu.
Ila majibu yangekuwa positive nadhani angeweka wazi.
Asingeweka wazi. Angeona aibu.
Lile neno positive nafikiri wachukulia masiara nini?
Oh, ni sasa hivi aka kaeka positive pale.
Niliona MWIJAKU analizungumzia hilo swala, amelibebelea kindakindaki la kuhusiana na Doto Magari kupima virusi vya ukimwi na kuweka majibu hadharani.
Usikute na yeye basi tuone naye MWIJAKU basi kidogo atuonjeshe tu picha kidogo tu pale cha majibu ya kwake.
Inaweza kuwa bafi yake iko poa.
Ndio ipo poa, lakini na yeye bado anapelekwa kwenye mahusiano ya watu kadhaa kadhaa.
Da jamani, mjini kuna mambo kweli. Tuko tunamzungumzia MWIJAKU, kitu ambacho aliweza kuzungumza kuhusiana na Diamond, kwamba Diamond alichokifanya kwa Trey Songz, tunafahamu ni msanii kutoka Marekani na yuko hapa nchini Tanzania. Diamond anaenda kumpokea. Kuna show yao ya Imbeju. Hivi Imbeju ni ya Zuchu au Imbeju ina maana gani ile?
Ile ni mambo ya kampuni ile ya nini ile?
Okay, Okay.
ya kibenki.
Kwa Imbeju ni jina tu la show.
La show. Ile tu inaitwa Imbeju sauti moja.
Hata Zuchu pia alikuwa nayo ile.
Alikuwa nayo kama ni class nini? Master class.
Basi mimi nilivyoona nikasema hivi baba Diamond nikaenda kumsaidia mke wake, nilijua baba ni shughuli ya Zuchu.
Hamna, na katika watu ambao hawa wapo kama wanatumbuiza, mmoja wapo Diamond. Haijulikani kama atatumbuiza
au itakuwa ni surprise.
Huwezi jua.
Kuna ile surprise kupanda na msanii mkubwa, si unaelewa tena.
Usikute akapanda pale wakaimba leo na show yenyewe ni leo.
Hatari na nusu. Sasa kama ilivyozungumza Deo kwamba MWIJAKU amekuwa akitembelea upepo wa wasanii wakubwa, especially Diamond Platnumz. Sababu pia tumeshuhudia, hata wewe ni mtazamaji mzuri na mfuatiliaji mzuri, umeshuhudia MWIJAKU mara nyingi sana amekuwa akimwandama Diamond. Kitokea kitu cha kuhusu Diamond lazima akizungumze. Kitokea hiki akizungumze. Vijuzi napo pia ameivaa issue ya Jux, nayo kaingilia kati ile issue ya free Jux. Ila wabongo. Anko T bwana amekataa mambo ya kumfree Jux.
Yeye kwanza Anko T yeye, mimi nimependa. Yeye kasema wabongo, emu tumkumbatie kaka yetu.
Ndio.
Mwaka mzima yupo kule ukweni ujue. Ujue anapitia nini, ndio maana amekonda.
Jamani.
Kwa maana hiyo yeye Anko T kashauri wabongo tuendelee na ile challenge yetu.
Kuna wengine wanamwambia Peti kama eti kama ndoa imemshinda arudi kuwa bachelor.
Huwezi jua na ile ndoa.
Lakini mimi bwana, mimi nachokiamini mabadiliko ya Jux sidhani kama ni kwa sababu ya ndoa. Labda kuna jambo jingine ambalo liko kwa Jux. Sababu pia nimeona kama vile Priscilla this time amekuwa Bennett sana Jux. Huenda kuna kitu ambacho Jux anakipitia, afu Priscilla yuko pale kama mke kuhakikisha kwamba mume wake anakuwa sawa. Dada watu msimwandame bwana.
Lakini na Watanzania nao wamemwandama kweli kweli Priscilla, ndio maana akaunti yake ile imekuwa private.
Yeah, kuna mtu nimekuta ame comment anasema kwamba mbona kaka yenu Rotimi tunamtunza vizuri, nyie mmeshindwa kumtunza wetu.
Na ukumbuke kipindi hiko Jux alikuwa anafananishwa sana na msanii huyu
Trey Songz. Sasa hivi Trey Songz umeisha.
Umeisha.
Sasa tunamfananisha na nani?
Sasa hivi
eti hivi wanamfananisha na nani ile?
Na Dulla Makabila.
Wanasema hata Dula Divoice wanene kwa Jux.
Hata Divoice mnene eti.
Ili sio la kucheka. Tusikitike.
Sawa, story ilikuwa hivyo kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku dhidi ya Diamond na kumlaumu sana ama kumwambia kwamba Diamond ameharibu hadhi yake kufanya kile alichokifanya kwa msanii Trey Songz. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Je, Diamond yuko sahihi ama Mwijaku ndio yuko sahihi? Achia komenti yako hapo, uwanja wa comment uko wazi, lakini kubwa zaidi kwa wewe ambaye bado hujachagua kuwa na familia yetu bora, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, like na kushare, unakuwa na familia bora kabisa. Kwa wale ambao watumiaji wazuri wa Instagram na kule Facebook tunapatikana pia.
Kabisa, kwa hiyo tunapatikana kabisa kama Facebook pale tunapatikana kama 69 Media.
Yes.
Ukifika pale una tufollow, una like, mambo yanakuwa vizuri. Lakini ukienda kule kwenye Instagram, wazee na kama sasa hivi mnajua kabisa wamechange ile neno la Instagram.
Maandishi yanaweza kukuvuruga.
Maandishi.
Ukasema Instagram mbona sioni, kumbe ndio yenyewe.
Sioni. Ndio yenyewe. Kule tunapatikana kama 69 Media. Ukifika pale una like, una share, mambo yanakuwa fresh kabisa.
Bulbul.
Bulbul.
Nimeiona kazi yangu niliyoifanya kipindi kile imekaa vizuri.
Kazi
Morogoro. Barabara. Sawa, tunamaliza hivyo na mimi na udugu wangu. Mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi hapa nifahamu kama Deo Mpemba, sauti ya dhahabu, kipenda niite kisiki cha mkoloni.
Akipasuliwa hata kwa shoka.
Kabisa, hata jembe alichimba.
Imeisha hiyo.
Imeisha.